Nga ozali Nzambe, yobongwani te, yozali Nzambe, Nzambe, Nzambe
Mwambie Mungu gisi yeye ni Mungu wako. Mwambie Mungu kama ni Mungu wako, bila yeye hauna Mungu mwingine. Bengine biko na mamungu, lakini sie tuko na Mungu wa Israeli, hatuna Mungu mwingine.
ozali Nzambe, yobongwani, ozali Nzambe,
Ambia yeye asubuhi ya leo maneno ya mzuri. Wende waambie Mungu maneno ya mzuri mu maisha yako.
Nzambe avinanga, ozali Nzambe, yobongwani
Angalia kwenye Mungu alikutosha. Angalia penye ulizaliwa nabo siku moya habiko tena. Angalia familia yako bangapi balisha kufa, we Mungu angalia na kuchunga.
Paulo na Silase na kati ya boloko babelelaki Yawe, Yawe ayanolaki bango, biso mpe tobeleli yo lokolo bongwani te, sembola loboko, kombo na ye kumisama, yozali Nzambe,
Ambia Mungu kama hauna mwingine isipokuwa yeye. Hakuna mwingine Mungu bila yeye. Hatuna mwingine Mungu bila yeye. Mungu anaendelea kuongeza upendo wake kila siku kwetu. Tunamshukuru ule Mungu wa Israeli, tunamubariki ule Mungu wa majeshi, ule Mungu anayetupigania vita enye atuone na enye tunaona. Ni Mungu mwema. Acha Mungu tukuabudu asubuhi ya leo, acha tukutukuza asubuhi ya leo Jehova, acha tukubariki asubuhi ya leo Papa, maana upendo wako Mungu, upendo wako Masia, upendo wako Baba hauna mpaka kwetu Yesu.
Nzambe ya vinanga, yozali Nzambe, yobongwani te, yozali Nzambe, Nzambe,
Ndio maana tunakuya mbele yako tena kumwanga roho zetu mbele yako Papa, tunakia kumwanga roho zetu mbele yako Jehova, tunakia kumwanga roho zetu mbele yako Jehova.
yozali Nzambe,
Pokea sifa Baba, pokea sifa Masia, pokea sifa Jehova wangu, pokea sifa na shukrani Mfalme.
yozali Nzambe, Nzambe ya vinanga, yozali Nzambe, yobongwani te, yozali Nzambe.
Hakuna sawa na weye, hakuna kama na weye Mungu wetu, unatosha na unaenea Papa. Uliyetuchunga na kutulinda, tukupimanishe na nini?
Oh, kombo na Yesu, kombo na ye kumbama Yesu, mobateli na biso Papa, moyengebene na bayengebeni Nzambe, nana kokani na yo Yesu, nana aza lokola yo Yesu, elombe mobali Yawe, nganga ya banganga tengama, nganga ya banganga tombwama, mokonzi na kokamwa, tonetoli bonzambe na yo Papa na lola.
Tukufananishe na nini? Mungu asiyelinganishwa ni weye Jehova. Mungu mwenye nguvu zote na mamlaka ni weye Papa. Amagari siku ya leo, mchana wa leo, tunarudia mbele yako Bwana kusema asante. Tunakuya mbele yako Yesu kusema asante. Tunakuya mbele yako Papa kukubariki Mfalme, maana unastahili.
Yo nde obongi na lokumu Yesu, yo nde obongi na mashanjoli Yesu, likolo na se Nzambe mosusu azali te Yesu, oyo akokani na yo Yesu, oyo akokosala makambo oyo osalaka Yesu, nanetoli bonzambe na yo Yesu, nakumisi yo Papa.
Unasema wewe haukulake chakula, lakini unakulaka maabudu ya roho zetu, unakulaka sifa ya midomo yetu. Ndio maana tunakusanyika asubuhi ya leo sawa mtu mmoja, tunakusanyika mchana wa leo sawa mtu mmoja, tukisema asante Baba, tukisema asante Yesu, tukisema asante Mfalme, tukisema asante Elohim.
Adonai tombwama, Elohim tombwama, le roi des rois tombwama, le roi des rois, le père de l'univers, le père de miséricorde, nanetoli yo Yesu, nakumisi yo Papa.
Wewe ni Mungu unastahili, sifa na shukrani zote ni zako. Mchana wa leo Baba tunakuabudu, mchana wa leo tunakuinua, mchana wa leo tunakusifu, mchana wa leo tunakutukuza, maana hakuna mwingine Papa.
Yo nde oza Nzambe, yo nde obongi na lokumu, yo nde obongi na mashanjoli, nanetoli bonzambe na yo, nakumisi yo Papa, na kombo na Yesu.
Hii mchana ya leo Baba tunaalika presence yako Bwana, tunaalika uwepo wako katikati yetu Yesu.
Mawa na yo likolo ya bomoi na biso Papa, limbisa biso Seigneur, tolobi tokanisi oyo nyonso esepelisaki yo te, yango nasengi mawa na yo Seigneur, limbisa Seigneur, sokola biso na makila ya mwana yo oyo esopanaki na ngomba ya Golgota, epetola biso, ebulisa biso, tokoma peto mpe agréable na kombo na Yesu Masiya.
Asubuhi ya leo, mchana wa leo Baba, shuka utembelee taifa lako, shuka utembelee taifa yako Bwana, shuka utembelee taifa yako Masia. Wende ukaguse wagonjwa, wende ukaguse wagonjwa Yesu, wenye dhambi wasamee, wagonjwa uwaponye. Mungu tuone mkono wako, tembeza mkono wako kati yetu Baba, tembeza mkono wako kati yetu Jehova, tembeza mkono wako kati yetu Papa, tuone mkono wako siku ya leo.
Au nom de Jésus-Christ, tobeleli présence na yo, yango eza absence totale ya diable, ekita kati na biso, esokola biso Papa, epetola biso Papa, epurifie biso Yesu.
Acha tuone mkono wako siku ya leo, acha tuone uwepo wako katikati yetu Papa. Tunahitaji presence yako Yesu, tunahitaji presence yako Masia.
Nzambe lola, présence no eza absence totale ya diable.
Shukisha utukufu wako ndani mwetu, shukisha utukufu wako Baba.
Mimonisa Yawe, mimonisa na ntongo ya lelo, toza na posa na yo, mimonisa na ntongo ya lelo, toza na posa na yo Adonai Elohim Yawe, yaka kati na biso, babengaka yo Alpha pe Omega, na kombo na Yesu.
Mungu wa Musa, tunatamani tukuone mchana wa leo. Mungu wa Moize, ulitembea na Musa. Musa alisema kama hautaenda na si hatutaenda. Baba, mchana wa leo tunataka tukuone kati yetu, acha tukuone kati yetu Baba.
Puissance diabolique nyonso oyo ekoya kodéranger bana Nzambe, tobengani yango, eza na elonga te.
Ongoza ibada ya leo Mungu, ongoza ibada ya leo Yesu, ongoza ibada ya leo Papa.
Au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na kombo na Yesu Masiya, au nom de Jésus, na détruire milimo nyonso mabe Papa, eza na elonga te, na kombo na Yesu, au nom de Jésus.
Tunahitaji presence yako kati yetu, tunahitaji uwepo wako kati yetu Mungu, tunahitaji ututambale Baba. Tawala Yesu, tawala kila nafsi yote, tawala mwili, roho na nafsi zote ndani ya mahali hapa Papa. Tunahitaji presence yako Yesu, itawale iguse kila umoja Bwana, kila mwatakia na probleme Yesu akutane utukufu wako mahali hapa.
Distraction nyonso, lourdeur nyonso ekoya na ntongo ya lelo mpona kobebisa kilcha lelo, todétruire yango, eza na elonga te.
Kila mwatakia na shida Yesu akutane utukufu wako mahali hapa.
Au nom de Jésus, au nom de Jésus, Yahweh Seigneur, sala bikamwa na yo, Yahweh mata, Yahweh.
Acha mchana wa leo tuone uwepo wako Baba.
Mchana wa leo Yesu tukuone, acha ujitukuze peke yako Bwana, acha ujitukuze peke yako Yesu, acha onekane katikati yetu Papa, onekana ndani ya maisha ya kila umoja Yesu, onekana ndani ya maisha ya kila umoja Baba, tawala roho zetu, tawala mwili nafsi zetu Yesu, tukuone mchana wa leo Papa.
Yawe, kita osala. Yawe, kita totatola bonzambe na yo. Yawe, kita totatola bonzambe na yo. Présence na yo, Seigneur, eza absence totale ya diable. Yawe, simba bitema na baoyo na bakomi kati na oyo esika te. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci le roi des rois, le roi de l'univers, le roi de miséricorde.
Asante kwa presence yako.
Merci pour na bonté na yo.
Asante kwa uwepo wako Bwana, asante kwa uwepo wako Jehova.
Merci pour na ngolu na yo pe grâce na yo. Likolo na biso Yesu.
Tunakafungula roho zetu, ingia na ututawale asubuhi ya leo, mchana wa leo tunafungula roho zetu Baba, tukikukaribisha Roho Mtakatifu, shuka ututawale Yesu, shuka ututawale Papa.
Oza Nzambe, oza na ebandeli te, oza pe na suka te. Adonai, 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 Adonai netolama na kombo na Yesu.
Tunahitaji damu yako kusamehe na kutakasa mahali hapa, damu yako Jehova kusamehe na kutakasa mahali hapa, damu yako Yesu kusamehe na kutakasa mahali hapa.
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia.
Roho Mtakatifu, kamata contrôle ya corps, âme, esprit ya kila umoja mwataingia mahali hapa, tunabatia bote chini ya pouvoir ya Saint-Esprit.
Alléluia. Le roi des rois, le roi de l'univers, le roi de miséricorde. Mimonisa Yawe, mimonisa Seigneur.
Tawala Jehova, acha utandike hema yako mahali hapa, tandika utukufu wako mahali hapa Bwana, tandika utukufu wako mahali hapa Yesu, tuone utukufu wako mahali hapa Masia, tuone utukufu wako usubuhi ya leo, mchana wa leo.
Toza na posa na yo. Toza na posa na yo Yesu. Na tongo ya lelo Yesu. Toza na posa okita. Na tongo ya lelo Yesu. Toza na posa na yo kita. Toza na posa na yo Seigneur.
Asante Baba kuwa pamoja nasi, asante Roho Mtakatifu.
Omimonisa. Babeli babika.
Mungu nasema kwenye bawili watatu wanakusanyika kwa neno lako, uko katikati yao.
Bakangolami bakangolama Yesu. Toza na posa na yo Seigneur.
Tunakushukuru uko katikati yetu, ndio maana tunakuya kukuchapia makofi, tunakuya kukukaribisha Roho Mtakatifu, tunakuya kukukaribisha Baba, tunakuya kukupigia makofi, tunakuya kukupigia makofi.
Na tongo ya lelo Yesu. Yokita mpo na biso. Na tongo ya lelo Yesu. Yosala bikamwa Yesu. Tozonga lolenge toyaki te Yawe. Babeli babika bakangolami bakangolama.
Tokokende kwa acclamer Nzambe, tokokende kwa accueillir Nzambe.
Na kombo na Yesu. Haleluya.
Saint-Esprit, tozoyamba yo, tozoyamba yo Molimo Mosantu, kita katikati na biso, tozokoyamba yo, tozoyamba yo Saint-Esprit de Dieu.
Haleluya. Mimonisa. Mimonisa Yesu. Mimonisa Yahweh. Le règne de la paix.
Merci katikati na biso Saint-Esprit.
Mimonisa.
Baba tawala, tawala Jehova, tawala Mungu.
Omniprésent, omnipotent. Na kombo na Yesu.
Asante Yesu, asante Mfalme, asante Baba.
Haleluya. Haleluya.
Tunaacha yote mikononi mwako Yesu, acha peke yako kamate contrôle Jésus, sie peke hatutaweza, ndio maana tunaalika presence yako Mungu. Asante kuwa na moja na sie, asante Yesu, asante Baba. Tunakuachia nafasi utawale Bwana, tunakuachia nafasi utawale Yesu, tunakuachia nafasi utawale Jehova, tawala Mungu wa Israeli.
Je te loue, je t'adore, je célèbre, roi de mon cœur. Je te loue, je t'adore, je célèbre, roi de mon cœur. Emmanuel,
Alléluia. Le roi des rois.
Emma,
Alléluia.
Emma, Emmanuel,
Le sang est agi, manifeste-toi Yahweh.
Emma,
Manifeste-toi le rocher de victoire.
Emma.
Alléluia.
Nzambe ya lola, Jésus mokeli likolo mpe se,
Alléluia, Yoshua.
tozokumisa monene na yo na ntongo oyo.
Toza na posa na yo na ntongo ya lelo.
Oza malamu, yo nde osangisi biso kati na esika oyo, yo nde osali biso tomonana boye.
Toza na posa na yo Yesu. Kita yosala.
Nzambe, tolingi awa ozala na biso, tolingi contrôle ya esika oyo ya 100%.
Yesu ntango yokitaka, babeli babikaka, bakangolami bakangolamaka Adonai. Na yango tobengi yo kita omimonisa na ntongo ya lelo.
Tolingi tosala eloko moko na makasi na biso te, tolingi yo assiste biso.
Nalingi okita Yesu, ozala assistant na biso du début jusqu'à la fin.
Oza koadorer Nzambe na maloba na yo, oza koyebisa Nzambe nini aza mpo na yo.
Alléluia. Du début jusqu'à la fin, Yesu mimonisa.
Ye nde asali biso tokutana na ntongo oyo.
Tozonga lolenge toyaki te Yesu.
Basusu balamukaki na projet ya koya mpe na église, mais base retrouve na bamorgue.
Tozonga lolenge toyaki te Adonai.
Biso toza en vie, eza na makasi na biso te, eza na makasi na biso te.
Babeli babika bakangolami bakangolama. Babeli babika bakangolami bakangolama mokonzi na bule mimonisa.
Jésus,
Adonai.
Emmanuel, Emma,
Ema,
Emmanuel,
Emmanuel.
Emma, Emma, Emmanuel, Emma, Emma, Emmanuel, Aza mpe kati na esika oyo.
Alléluia.
Nde ozobelela Emmanuel wana aza katikati na esika oyo.
Emmanuel mokeli na likolo mpe na se Yesu. Lisekwa na yo nde ebikisaki bomoi na ngai Yawe.
Nalingi lelo observe,
Lisekwa na yo nyonso esekwaki ya ngai Yawe.
oexpérimente bolamu ya Nzambe.
Lisekwa na yo nde namonaki loboko na yo Yesu na bomoi na ngai mpe na libota na ngai Yesu.
Nalingi oexpérimente bolamu ya Nzambe. Nalingi obika bikamwa ya Nzambe, ovivre loboko ya Nzambe na kati na esika oyo.
Emmanuel, moyengebene na bayengebeni Yesu. Bonzambe na yo eleki ebele kati na bomoi na ngai Yesu.
Nani yango nakokanisa na yo na likolo pawa na se, mpo na kati ya motema na nga je connais que c'est l'amour.
Nazonetola yo Papa na lola na ntongo lelo. Ozomérite louange mpe masanjoli. Alleluya.
Nzambe ya ndima komikaba, komipesa mobimba, mokonzi ya koka na nyonso, oza nyonso ya motuya na nga. Aza nyonso mpo na ngai, oza nyonso ya motuya na nga.
Oza nyonso mpo na libota na ngai Yesu. Oza nyonso.
Nani yango nakokanisa na yo na likolo pawa na se, mpo na kati ya motema na nga je connais que c'est l'amour. Nzambe ya ndima komikaba, komipesa mobimba, mokonzi ya koka na nyonso, oza nyonso ya motuya na nga.
Alleluya. Alleluya.
Yozali nyonso, oza nyonso ya motuya na nga. Toyembi aza nyonso, oza nyonso ya motuya na nga. Yeah. Oza nyonso ya motuya na nga. Yesu aza nyonso, oza nyonso ya motuya na nga. Yeah. Oza nyonso ya motuya na nga. Ya Yesu, oza nyonso ya motuya na nga. Yeah. Oza nyonso ya motuya na nga. Yeah. Oza nyonso ya motuya na nga. Yesu, Yesu, oza nyonso ya motuya. Yemba Yesu aza nyonso. Oza nyonso, oza nyonso ya motuya e. Oza nyonso, oza nyonso ya motuya. Yesu aza nyonso, aza nyonso ya motuya na nga. Yesu aza nyonso, aza nyonso ya motuya. Yende aza nyonso, aza nyonso ya motuya. Kolo aza nyonso,
Oza nyonso motuya na nga.
Kolo aza nyonso,
Yo nde nyonso motuya na nga.
Kolo aza nyonso,
Yo nde nyonso motuya na nga.
Yende aza nyonso.
Yo nde nyonso motuya na nga.
Oza nyonso mpo na biso Nzambe ya lola.
Haleluya Yesu.
Ata tozangi lelo, lobi tokozwa kaka.
Oza nyonso mpo na libota na ngai Yesu. Oza nyonso mpo na Héritier Yesu, l'aîné des orphelins.
Ata tozangi nyonso, tokozwa kaka.
Oza nyonso Yesu.
Ata naleli lelo, lobi okosala kaka.
Yesu Yawe. Nasimbisi âme na ye na makila na yo Yesu.
Nzambe ya makambo ya minene,
Makila na yo ezinga âme na ye Seigneur.
Jésus.
Oyo oza nyonso ya motuya na ye Yawe.
Nani yango nakokanisa na yo na likolo pawa na se, mpo na kati ya motema na nga je connais qu'un seul amour.
Alléluia. Incomparable Yoshua. Oh Yesu.
Nzambe ya ndima komikaba, komipesa mobimba, mokonzi ya koka na nyonso, oza nyonso ya motuya.
Alléluia. Oh Yesu Masia.
Yo oza nyonso ya motuya. Yeah, Yesu, oza nyonso ya motuya.
Oza nyonso motuya na nga.
Yo nde papa na nga, oza nyonso ya motuya.
Oza nyonso motuya na nga.
Yoza mama na nga, oza nyonso ya motuya.
Oza nyonso motuya na nga.
Yo nde Nzambe na nga, oza nyonso ya motuya.
Oza nyonso motuya na nga.
Yo nde Yesu na nga, oza nyonso ya
Oza nyonso motuya na nga.
aza nyonso, azali nyonso,
Oza nyonso motuya na nga.
yazali nyonso,
Oza
Ozali Nzambe, Nzambe ya vie na nga. Ozali Nzambe, yobongwani te. Yozali Nzambe, Nzambe ya bikamwa. Yozali Nzambe, yobongwani te. Yozali Nzambe, Nzambe, Nzambe ya vie na nga. Yozali Nzambe, yobongwani. Yozali Nzambe, ozali Nzambe, Nzambe ya vie na nga. Yozali Nzambe, yobongwani te. Yozali Nzambe, Nzambe ya bikamwa. Yozali Nzambe, yobongwani te. Yozali Nzambe, Nzambe ya bikamwa. Yozali Nzambe, yobongwani te. Yozali Nzambe, maoma, maoma, ya ya e. Kolo yozali Nzambe, Nzambe, Nzambe ya vie na nga. Ozali Nzambe, obongwa. Kolo yozali Nzambe, Nzambe ya vie na nga. Ozali Nzambe, yobongwani te. Nalingi place oyo osimbi motema, ozoyebisa Nzambe ke nadépendaka kaka na yo. Bamisusu batalelaka kisi, me biso totalelaka kaka Nzambe. Yango na kati ya nzembo oyo tozobeta tolo na fierté nyonso ya kolobaka Nzambe aza Nzambe ya vie na ngai, ya kolobaka Nzambe aza Nzambe ya vie na ngai. Tombola loboko likolo, yemba yozali Nzambe, maoma, Nzambe ya vie na nga. Yobongwa Kolo yozali Nzambe, Nzambe ya vie na nga. Yozali Nzambe, yobongwani te. Yozali Nzambe, Nzambe ya vie na nga. Yozali Nzambe, yobongwani te. Polo na Silase na kati ya boloko, yotalisaki bonzambe na yo. Yozali Nzambe, maoma, maoma, Papa e. Kolo yozali Nzambe, Yahweh, Nzambe o. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Jésus. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Jésus. Il a réussi les noms au-dessus de tous les noms. Il a réussi les noms au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Jésus. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Jésus. Il a réussi les noms au-dessus de tous les noms. Il a réussi les noms au-dessus de mes problèmes. Il a réussi les noms au-dessus de mes soucis. Il a réussi les noms au-dessus des maladies. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Jésus. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Jésus. Il a réussi les noms au-dessus de tous les noms. Il a réussi les noms au-dessus de tous les noms. Oh, tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Jésus.
Tout genou fléchira lorsqu'on parlera. Oh, Alléluia, Alléluia, yo, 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 yo. Alléluia, Alléluia, yo, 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 yo. Alléluia, Alléluia, yo, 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 yo. Alléluia, Alléluia. Amen, amen. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia. Hosanna na Yahweh. Hosanna na Papa. Ebele bakufi lelo. Ngai naleki bango na nini? Tika natombola kombo na yo. Tika nakumisa kombo na yo. Nkolo e tozoyemba yo. Nkolo e tozoyemba yo. Nzambe alongolaka soni ye. Nzambe alongolaka pasi ye. Nzambe alongolaka soni ye. Nzambe alongolaka pasi ye. Nkolo e tozoyemba yo. Nkolo e tozoyemba yo. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Nalingi toyemba Alléluia Hosanna na église. Nalingi toyemba Alléluia Hosanna église mobimba. Nalingi toyemba Alléluia Hosanna. Alléluia Hosanna. Yemba nanga Alléluia. Alléluia. Alléluia Hosanna.
Alléluia.
Matisa mongongo. Alléluia Hosanna.
Alléluia Hosanna.
Alléluia Hosanna.
Alléluia Hosanna.
Alléluia Hosanna. Ndenge ozoyemba bongo Nzambe azomona. Alléluia Hosanna.
Alléluia Hosanna.
Alléluia Hosanna.
Alléluia.
Ekulusu makila matangaki.
Alléluia Hosanna.
Mpona bolamu na ngai ya Yesu.
Alléluia
Jésus. Mpona bolamu na ngai.
Alléluia Hosanna.
Mpona bolamu na ngai. Alléluia Hosanna. Alléluia Hosanna.
Alléluia Hosanna.
Alléluia Hosanna.
Alléluia Hosanna.
Alléluia Hosanna e.
Alléluia Hosanna.
Yambo tokata nayebisa bino eloko moko. Na ekulusu bazalaki misato. Me moto andimaki akufela ngai na yo ezalaki kaka oyo ya katikati, ezalaki Jésus. Lobiko na ngai na yo esengaki te makila ya moyibi, esengaki te makila ya mobomi, esengaki makila ya mwana na mpate oyo azali Nzambe na banzambe. Eske kobeta maboko te avobinela Nzambe? Siko molongi moko azawa? Eske molongi moko azawa? Nalingi toyemba, tobina, tozoyemba. Kumama na yo papa yozali molongi ye. Kumama na yo papa yozali molongi ye. Molongi ye ye, molongi ye ye, molongi ye ye, molongi Yawe kumama na yo ye.
Papa yozali molonge. Kumama na yo, papa yozali molonge.
Molongi ye ye, molongi ye ye, molongi ye ye, molongi. Alo toke, beta maboko, maboko, beta maboko, maboko, beta mabololo, beta mabololo, beta mabololo. Oh, kumama na yo papa yozali molongi ye. Kumama na yo papa yozali molongi ye. Molongi ye ye, molongi ye ye, molongi ye ye, molongi ya bitumba na ngai.
Papa yozali molonge. Kumama na yo, papa yozali
Molonge ye, molonge ye, molonge ye, molonge. Oh, naye kotatola bolamu na yo e, naye kokumisa bolamu na yo e, amolonge ye, molonge ye, amolonge ye, molonge ya bitumba na ngai e, Yawe. Molonge ye, molonge ye, molonge ye. E Yahweh, e Yahweh, Yahweh, e Yahweh, ozali Nzambe na nguya, papa yo bongwanaka te, ozali Nzambe na nguya, papa yo bongwana, incomparable. E Yahweh, ozali Nzambe na nguya. Mokili ebongwani kasi obongwanaka te, bandoki babongwani kasi obongwanaka te, ozali Nzambe na nguya, papa yo bongwanaka te, ozali Nzambe na nguya, papa yo bongwana, incomparable. Ekolo Nzambe, kolo Nzambe na nguya, okolo Nzambe na yembeli yo lelo, okolo Nzambe, kolo Nzambe na nguya, okolo Nzambe tozali awa mpo na yo. Yemba Nzambe malamu, yemba Nzambe malamu, nayembeli mokonzi Nzambe na nga, aleluya e. Nayembeli mokonzi Nzambe na nga, aleluya e. Aleluya, aleluya, aleluya na papa. Oh, aleluya, aleluya, aleluya na papa. Oh, aleluya, aleluya, aleluya na mokonzi. Oh, aleluya, aleluya, aleluya na papa.
Amen.
Yeah.
Amen.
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 Ni wakati mzuri sana tunaenda kumpokea baba yetu mtumishi wetu, wakati kuna kitu kuna mshangilia Yesu na makofi.
Yeah.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Jesus has resurrected. Amen.
Hallelujah.
Today is a Sunday of victory.
Amen.
I will bother you for a bit. I want us to know if we have any visitors with us. If it's your first time to be with us, if you can just raise your hand up. If it's your first time to be here, if you can just raise your hand up.
Yeah.
If you can tell us, your name and where you're coming from.
What did I say? I'm Randall, and I'm from Normal Heights area. So,
What's your name?
Huh?
Your name?
Randall.
Jina lake ni Randall, anatokea tu sehemu hizi. Amen, thank you. Praise God. And also maybe last Sunday you were not here with us.
Hallelujah.
If you may also just raise your hand up. Amen. If you can give a few greetings to us. Hello to everyone.
Amen.
May God bless all of us. And when we don't see one of us, we wonder where everybody is, because we have everyone here every Sunday. Praise God.
Amen.
And now we are going to greet each other and also sing our song.
Hallelujah. Kwa mkono wa baraka tusalimiane, tuseme sote.
Amen.
Kwa mkono wa baraka tusalimiane, tuseme sote.
Amen.
Kwa mkono wa baraka tusalimiane, tuseme sote. E Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Ame haleluya. Ame haleluya. Ame haleluya. Ame haleluya. Ame haleluya. Ame haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waimbaji wetu tunashukuru Mungu sana. Mungu aendelee kuwabariki katika huduma yenu.
May God bless your singers.
Huduma zote zitaishia hapa duniani. Lakini mbinguni zinaendelea kuimba.
All the ministries will cease, but will only sing in heaven. Preaching will end here. But in heaven we'll only sing. We'll be rejoicing. Praise God. We may be seated. Praise God. I know we've danced to our God. We've worshipped our God. And now it's the time for us to stay silent and hear what God has to say. And we welcome the servant of God who will give us the word for today. Praise God. Amani, amani, amani.
I would like to ask somebody to stand. Stand where you are for a second.
Anapenda tusimame pahali tulipo.
Hallelujah. Glory to God.
Amen.
Who came for Sunday service? Who came for Sunday service? Who did not come for Sunday service?
Ni nani mwenye hakukuja kwa ajili ya Jumapili?
Okay, first question is, who came for Sunday service?
Swala ya kwanza iko, nani njo alikuja kwa ajili ya Jumapili?
Lift your hand.
Tia mikono juu.
Okay. Who did not come for Sunday service?
Na ni nani njo hakukuja kwa ajili ya Jumapili?
So who came for Jesus?
Nani njo alikuja kwa ajili ya Yesu?
Put your hand together for Jesus Christ.
Tumpigie Bwana Yesu Kristo makofi.
Before you sit, I just want your 1 minute.
Mbele tuikae, napenda dakika moja tu.
Your 1 minute.
Dakika moja tu.
Open your mouth and say, God, I'm here for you.
Ufungue mioyo yako na useme, Mungu, niko hapa kwa ajili yako.
Touch my life.
Niguze
Do something new in my life.
na ufanye kitu kipya ndani ya maisha yangu.
Start to pray for just 1 minute.
Acha tuombe tu kwa dakika moja.
Lift your voice if you can pray for your children.
Anyanyua sauti tuombe, ombea watoto wako.
Just start to pray. Say, Lord, touch me.
Sema tu, Mungu niguse.
Touch my life.
Mungu gusa mioyo yangu.
Touch my soul.
Gusa nafsi yangu.
Touch my household.
Gusa nyumba yangu.
If you have something in your house, in your own life, that you want God to do something, say, Lord, touch me.
Kama una kitu nyumbani kwako, ndani ya maisha yako, enyewe unapenda Mungu atende jambo, sema Mungu niguse.
Begin to pray in Jesus'
Endelea kuomba.
Father, we bless you in the name of Jesus.
Endelea kuomba. Asante Yesu.
Father, we ask you to touch us as we are standing in your presence.
Asante Yesu. Tuma neno lako ili iweze kutuongelesha siku ya leo.
Lord, we pray in the mighty name of Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu.
The Bible says, where there is one or two together by your name, and you are among them.
Asante Yesu. Asante Yesu, tunakusifu Mungu, tunakushukuru kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe.
Father, we are more than two. We are more than three. We are more than four.
Upokee sifa Mungu, upewe sifa Mungu, tunakurudishia sifa.
Lord, we ask you, Lord, in your presence to touch our lives, to touch our lives, our family, our household, wherever there is need, Lord, bless us in Jesus' name, in the mighty name of Jesus.
Asante Yesu.
Touch us, O Lord. Give us freedom to those that need freedom. Lord, give us freedom in the name of Jesus. Hallelujah.
Kitu ya pili napenda,
Unless you don't have any subject, God bless you. But I believe that God is going to touch someone.
najua Mungu ataguza mtu siku ya leo.
You know, the flesh is the greatest barrier.
Unaona mwili ndio inakuwa kizuizi mkuu.
There is something that can stop you from receiving from God.
Kama kuna kitu yenyewe inaweza kukuzuia usipokee kwa Mungu ni mwili wako.
It is the greatest shield
Mwili ndio kizuizi kikuu
for your restoration, for your deliverance.
kwa uponyaji wako na kwa restoration yako.
That is why your focus is so important.
Njoo kwa maana
And your desire is so important.
matakwa yako ni ya muhimu sana ili kupokea yale yenye Mungu iko nayo kwa ajili yako.
God has for you. God's presence.
Wakati tunakuja ndani ya uwepo wa Mungu, Mungu anabariki watu, anashanje watu, analetaka majibu, anafungua milango.
Bless people. Open the door. But not everyone
Lakini hapana kila neno
comes out with what God gives.
njo inakuyaka na yale yenye Mungu anatoa.
Those that are connected
Ni wale tu wenye wiko connected njo wanapokea yale yenye Mungu iko nayo kwa ajili yao.
receive what God has Woman was bleeding.
Sasa huyu mwanamke alikuwa anavuja damu.
Just say to himself,
Biblia inasema alijiongelesha akasema, nikiguza tu nguo ya Yesu nitapona.
I want you to have your seat.
Napenda tukae.
Your hand together for Jesus.
Tunaweza tukakae. Amen.
Glory to God.
Amen.
I want somebody to get your bottle of water. There is a bottle of water, but somebody, everyone, just get it.
Napenda kila mtu chukue chupa ya mai.
Bottle of water, put it aside.
Chukua chupa ya mai utie pembeni.
If you have a bottle of water, glory to God.
Kama uko na chupa ya mai, kama hauna chupa ya mai, kamata moja utie pembeni.
Take your bottle of water.
Hiyo ndio ni jambo Mungu alitia ndani ya mioyo yangu.
And then I believe I was praying for someone.
Na najua nilikuwa naombea mtu.
Are you sure this microphone, everybody is listening?
Kila mtu yuko nasikiliza vizuri?
Glory to God.
Amen.
Do you have your bottle of water?
Kamata chupa ya mai.
Everybody,
Kila mtu chukua chupa ya mai yoyote.
I believe God will do something
Najua Mungu atafanya jambo hii Jumapili.
this Sunday. Who wanna see the hands of God?
Ni nani anapenda aone mkono ya Mungu?
Who wants God to do something?
Ni nani anapenda Mungu afanye jambo?
Glory to God. And God is going to do something.
Na Mungu atafanya jambo.
Powerful today.
Amen.
I want to thank Papa for the grace.
Nataka nimshukuru mchungaji kwa hii
Allow me to stand here. Glory to God. Thank you.
kwa kunikubali kusimama hapa.
You know, it's a grace.
Hiyo ni neema.
Allow you to have a microphone and to stand before people.
Wakati mtu anakukubali ushike mikrofoni simame mbele ya watu ni kuamini, ni uaminifu.
When I was studying the school of the ministry,
Walikuwa wananiambia wakati nilikuwa najifunza somo ya kiministeri, mtu anaweza kukupa pesa nyingi,
without giving you the opportunity to speak.
lakini hata kupa na sehemu ya kuongea. Pesa ni nzuri.
But if somebody gives you the microphone,
Hakika mtu anakupa mikro ili uongee, inamaanisha anakuaminia
person trusts you, the best of you,
na anapenda atoe hiyo iliyo vizuri ndani mwako,
what is inside you,
kwa sababu yenyewe iko ndani mwako
will bless many people.
itabariki wengi,
And there is no amount of money
na hakuna sehemu ya pesa
that can buy what God put inside you.
yenye inaweza ikauza yale yenye Mungu anatia ndani yako.
Papa, for allowing me to speak.
So asante kwa kunipatia sehemu ya kuongea.
Trusting what God has in store.
Inamaanisha umeamini yale yenye Mungu ametia ndani yangu.
That God has something for someone.
Na najua Mungu iko na jambo kwa ajili ya mtu mmoja hapa.
Anybody connected today,
Mtu mwenye atakuwa connected leo,
you will see the miracle of God.
utaona miujiza ya Mungu. Ni nani anaamini hiyo?
I know some people, they don't believe.
Najua wengine hawaamini.
But anybody believes,
Lakini kama kuna mwenye ataamini,
you see what God is going to do.
utaona yale yenye Mungu atafanya.
God already spoke to me to some people.
Mungu aliniongelesha kwa watu wengine
God is going to touch today.
wenye atawaguza leo. Na maombi yangu kwako,
Try to give God the best of your focus.
napenda umupe Mungu masikio yako ya makini sana.
Sometimes the church will make you miss what God has for you.
Kwa sababu saa zingine kanisa itakufanya ukose yale yenye Mungu iko nayo kwa ajili yako. Kuna mwenye anasikia hiyo?
Sometimes the church will make you miss
Saa zingine kanisa itakufanya ukose
what the Lord has for you.
yale ambaye Mungu iko nayo kwa ajili yako.
Saa zingine mtu mwenye iko karibu yako
will block you to receive what God has for you.
atakushikilia usipokee yale yenye Mungu iko nayo kwa ajili yako.
You need to understand when we come before God,
Inafaa leo wakati tunakuja mbele ya Mungu,
we come before the one spirit, and we are living in the flesh right now.
tunakuja mbele ule Roho Mkuu, na sisi saa hii tuko ndani ya mwili.
So it requires something to get access to what is in the spirit.
So inafaa atupate hiyo, inahitajika kitu kimoja, kwa sababu baraka iko ndani ya kiroho.
Is the spirit. Blessing is spirit.
Nini? Ufungulivu iko ndani ya kiroho, uponyaji iko ndani ya kiroho.
Spirit. It starts in the spirit.
So inaanzia pale ndani ya kiroho,
And come to us physically.
kisha inakuya inapitia ndani ya kimwili.
It requires something to get what is in the spirit
So inahitaji kitu ili tutoe yale yenye iko ndani ya ulimwengu wa kiroho na kuileta ndani ya ulimwengu wa kimwili.
in the physical life. Many people, God has blessed,
Watu wengi Mungu amewabariki, lakini mpaka saa hii hawaioni,
but until now, they don't see because they are failing in their ability
kwa sababu wanaendelea kubaki
to step into the spiritual realm, into prayer,
na hawayawahi kuingia ndani ya kiroho, ndani ya maombi na ndani ya imani kupokea lenye Mungu iko nayo kwa ajili yao.
see what God. So this is not what I'm going to preach.
So haiko hiyo ndio nitahubiri leo.
That is what God said.
Hiyo ndio Mungu amesema
Since the time of John the Baptist
tangia muda wa Yohane Mbatizaji
until today,
mpaka saa hii,
the kingdom of God is for those who are violent.
ufalme wa Mungu ni wale wenyewe wanatumia nguvu.
Talking to someone.
Niko naongea na Mungu na mtu.
So one day I asked God a question.
Siku moja nilimuuliza Mungu swali.
I said, God, because people have given you a name, let me be honest with you, God.
Nikasema, Mungu, kwa sababu watu wamekupa jina, acha nikuwe ukweli na we Mungu.
People have given you a name that when we ask you,
Watu wamekupa jina, wanasema wakati tunakuuliza
you always take time to give.
unachukua kwa muda ili utoe majibu.
Maybe some people, they don't. That is my conversation with God
Hiyo ilikuwa nilikuwa naongea na Mungu ndani ya maombi yangu.
in my prayer. Now, Nzambe, tika na biso vérité.
Nikasema, Mungu, acha nikwambie ukweli.
Makambo nini tolobaka mpo na yo na bato balobaka.
What things that we say about you and people talk about, when we ask from you,
Yo soki tosengi yo, owumelaka mpo na kopesa.
you take time to answer.
Yango nde tolobaka.
That's what we say.
Siko owumelaka mpo na nini?
Now, why do you take so long to answer?
I was so honest with God, and my flesh said to me, what you are saying.
Nilikuwa ukweli na Mungu na mwili wangu ikasema haya mambo yenyewe unasema iko ni mabaya,
But it wasn't a cry. Well, it wasn't a cry.
lakini haikukuwa mabaya.
I was telling God.
Yenyewe nilikuwa namwambia Mungu kwa sababu Daudi alisema kenye kiko ndani ya mdomo yangu ni yale yale yenye kiko ndani ya mioyo yangu.
Because David said, what is in my mouth same with what is in my heart. God wants you to be open to him.
Sasa ingine Mungu anapenda kuwe wazi wazi naye,
There are a lot of hypocrites before the presence of God.
kwa sababu kuna kwaka hipokrizia mingi sana mbele ya uwepo wa Mungu.
What is coming in their mouth
Kitu yenyewe inatoka ndani ya mioyo haiko yale yenyewe wanapenda.
is not what they want. They want God to change their lives.
Wanapenda Mungu abadilishe maisha yao,
But when they come before God,
lakini sasa wanakuja mbele ya Mungu wanaanza muabudu,
they start to worship. But their really problem
lakini shida yao ya kweli ni kitu yengine, na Mungu hapendi hiyo.
is something else. And God don't want that. That is why David was honest to God.
Ndio kwa maana Daudi alikuwa waziwazi mbele ya Mungu.
He was always bringing out his desires of his heart.
Alikuwa anatoa yale yenye ilikuwa haja yake ya moyo.
So this is what I told God. We say when we ask you, you always take time to give.
Niliambia Mungu, tunasemaka wakati wote tunakuomba unachukua muda ili ujibu.
God gave me that word.
Na Mungu alinipa hiyo neno.
He said, Israel, do you think anytime you come before me,
Akasema Israeli, akasema ukishaona muda yote unakuja karibu yangu,
you come before the master of the universe,
unajua gizi unakuyaka mbele ya mkuu wa ulimwengu wote,
before the presence of the Most High God,
unakuyaka kwa uwepo wa Mungu kuzidi wa Mungu wote,
the one who lives forever and ever?
mwenye anaishi milele na milele.
You come before me when the Bible says when there is one or two together by my name, I am there.
Unakuja mbele yangu. Na Biblia inasema wakati mmoja wala mbili wanakusanyika kwa jina langu, niko pamoja nao.
Do you think when you come there,
Unafikiri wakati unakuja mbele yangu kwenye uwepo wangu,
I always leave you like this.
unadhani na kuachaka tu vile?
I don't do that.
Sifanyake hivyo.
I always bless anybody who comes before me.
Nabarikiaka kila mtu ambaye anakuja mbele yangu.
There's a problem.
Lakini kuna shida.
Some people, they come before me,
Kuna wengine wanakuja mbele yangu
but they are not there.
lakini hawiko wapo.
Somebody hear this.
Kuna mwenye anaelewa.
Did you ever talk to a person?
Ulishaongea na mtu, uko naongea naye,
You are talking to a person, but that person, his mind is not there.
lakini ule mtu mafikiri yake haiko pale.
Did you ever experience that?
Ulishawahi kukufikia hiyo mambo? Ilishawahi kukufikia?
You are living with a person, but he don't love you, but he's there.
Uko naishi na mtu lakini hawakupenda, lakini wiko hapo.
Did you ever experience that?
Ulishafikia hiyo mambo?
God says people comes before me, but their mind is not there.
Mungu anasema watu wengine wanakuja mbele yangu, lakini mafikiri yao iko mbali, uwepo wao iko mbali.
Their presence is not there. And some, even when I bless them,
Na wengine hata wakati ninawabariki,
because they are disconnected,
kwa sababu hawiko connected na mie,
enemy will come and take.
adui atakuya na anachukua hiyo baraka.
Bible says, the word of God is like a seed.
Na Biblia inasema neno la Mungu iko sa mbegu,
If somebody receives it and you don't understand that word,
mtu akishaipokea na kama haelewe hiyo neno, adui atakuja na ataiba.
enemy will come and steal it. Somebody understand?
Kuna mwenye anaelewa?
And number three, the Lord says to me, some people, they are not yet ready to step in what I have given to them.
Na kitu ya tatu Mungu aliniambia, watu wengine hawayakuwa tayari kuingia kufasi yenyewe napenda wakuwe.
What the Lord showed me has changed my life.
Na yale yenyewe Mungu aliniambia yamebadilisha maisha yangu.
Develop a faith, a deeper faith in me.
Amekomalisha imani ya mkuu ndani yangu.
Always move forward with God.
Na kila saa naenda mbele na Mungu.
And the Bible says, through Christ,
Na Biblia inasema kupitia Yesu tunaweza tukafanya kila kitu.
So those are the three things that God told me.
Hiyo ni mambo matatu yenye Mungu aliniambia.
My people every day,
Na ninakuwa na bariki watu wangu kila siku.
they are always failing in their responsibility.
Lakini wanakosa kuchukua responsibility ya kupokea yale yenye nawapatia.
They don't step.
Watu wengine hawachukue hatua.
They don't do a step.
Hawachukue hatua.
Somebody say after me.
Mtu sema hivi.
I will do my first step.
Sema ndachukua hatua yangu ya kwanza na Mungu.
Somebody is looking at me.
Sema hivi.
I will do my first step.
Sema ndachukua hatua yangu ya kwanza.
Hallelujah.
Amen.
Today I want to speak to you quickly about something so important.
Napenda nikuongeleshe kuhusu mambo moja ya muhimu sana.
I talk a lot. Somebody has to tell me the time is over.
Naongea sana, nafahamu utaniambia senye muda unafika.
We are celebrating the resurrection of Christ.
Hatuko na sherekea ufufuko wa Yesu.
The death and the resurrection of Christ.
Kufa na ufufuko wa Yesu.
This is something that I have discovered
Hiyo ni kitu yenyewe nimekuja gundua wakati muda umepita.
later on. I didn't know it.
Sikujua
I didn't know the importance
umuhimu wa msalaba.
of the cross.
Sikujua.
I was praying, but I didn't know the mystery of the cross.
Nilikuwa naomba, lakini sikujua mambo yenyewe yanafichikana ndani ya msalaba. Ndio kwa maana Biblia inasema
My people are perished
watu wangu wanaangamizwa
because of the lack of knowledge.
kwa sababu ya kukosa maarifa.
Hosea 4:6.
Hiyo ni Hosea 4:6.
Listen,
Sikiliza.
the cross
Msalaba wa Mungu,
the cross of Jesus
msalaba wa Yesu
is the greatest blessing of your life.
njo baraka mkuu sana kwako.
The cross, the greatest blessing of your life and my life.
Msalaba njo baraka mkuu sana kwa maisha yako na maisha yangu.
If you lack knowledge about the cross of Jesus,
Kama haujue mambo kuhusu msalaba wa Yesu,
you have missed the greatest revelation of your whole destiny.
pale inamaanisha unakosa revelation, ufunuo mkuu sana ya maisha yako nzima.
I want to say it again.
Nataka niseme tena,
If you miss
kama unakosa
the revelation of the cross,
ufunuo wa msalaba,
you just miss
inamaanisha umekosa
so important for your life,
kitu ya muhimu sana kwa maisha yako, kwa kwenye unaenda, kwa watoto wako na kwa wale wenyewe watakuja baadaye yako.
for your destiny, for your children, for your legacy. Why I say this?
Kwa nini nasema hivi?
Many people lack
Watu wengi wanampenda Yesu
without knowing that Jesus.
bila kumjua ule Yesu.
Many people come in the church
Watu wengi wanakuja kanisani
without knowing the person that they are coming to.
bila kujua ni nani wanamkujia.
Hallelujah.
Amen.
Many even say that the Lord has saved me,
Na watu wengi wanasema Mungu ameniokoa,
but they are still on their first step,
lakini wachangali kwenye hatua tu ya kwanza, wachangali kwenye hatua tu ya kwanza
their first level of how God saved them.
ya jinsi Mungu amewaokoa.
They are not deep
Hawajaingia kilindini
in who Jesus is,
kwa kumtambua Yesu ni nani,
about what the cross is.
kwa kujua msalaba inamaanisha nini.
The cross, as I say, is the whole mystery.
Msalaba ndio inakuwa kitu ya kusumbua sana,
Your future is in the cross.
kwa sababu mbele yako iko ndani ya msalaba.
Your destiny is in the cross.
Mbele yako iko ndani ya msalaba.
Everything you are looking for is in the cross.
Kila kitu unatafuta iko ndani ya msalaba.
Some people, they are even struggling with demons,
Kuna watu wengine hata wanasumbukiwa na mapepo mchafu,
trying to look about demons, fighting their life, fighting their destiny, just because they don't know the power of the cross.
na wanasumbukiwa na hizi mapepo mchafu kwa sababu hawatambue nguvu yenye iko ndani ya msalaba.
The cross is the whole mystery.
Msalaba ndio iko kitu, iko mystery ya mkuu sana. Niko naongea na mtu hapa.
Once you have the full understanding of the cross,
Wakati unaelewa maana ya msalaba, wakati naongelea msalaba,
when I'm talking about the cross, I'm talking about the death and the resurrection of our Lord and Savior.
niko naongelea kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
You know the mystery of that,
Wakati unajua maana ya kifo, maisha yako haitabakia vile vile.
will never be the same. There is a man called Paul.
Kuna mwanaume wanamuita Paulo.
He came up with one of the greatest statements that I love.
Paulo alikuja na msemo ya mkusa yenye napenda.
After Jesus saved him,
Wakati Yesu alimuokoa,
he was fighting the church.
alikuwa anapiganisha kanisa.
He was against the church.
Alikuwa anapiganisha kanisa.
But the Bible says one day Jesus met him.
Lakini Biblia inasema siku moja Yesu alimkutana, alikuwa macho yake lizibia.
He became blind. And the Lord said to him, "Why are you doing this to me?
Na Yesu akimwambia, kwa nini unanitesa?
Why are you bringing persecution to my person?"
Kwa nini unanitesa?
Because he was against the whole church.
Kwa sababu alikuwa anapiganisha kanisa nzima.
And God saved him.
Na Yesu alimuokoa.
And God started to use him.
Na Yesu akaanza kumtumia.
So without doubt,
Sasa bila mashaka, Paulo
Paul, who was Saul before,
mwenye jina yake ilikuwa Saulo,
is one of the greatest apostles in the New Covenant.
alikuwa mmoja wa aposto wakuu sana ndani ya Agano Jipya.
I believe he's the one who wrote most of the book here in the New Covenant.
Ni yeye aliandika mabarua mengi zaidi ndani ya Agano Jipya.
He never met Jesus personally.
Na hakukutanaka na Yesu hivi,
But because of the revelation of Jesus,
lakini kwa sababu ya ufunuo yenye Yesu alimupa,
he wrote some of the biggest words in the Bible.
aliandika maneno makuu sana ndani ya Biblia.
But I love what he said.
Lakini napenda jambo yenye alisema.
He said, "I want to know Christ
Anasema nataka nimjue Yesu
and the power of his resurrection."
na nguvu ndani ya ufufuko wake. Napenda tusome Wafilipo sura 3 mstari wa 10.
Philippians chapter 3, verse 10. Somebody help me to read.
Wafilipo sura 3,
Philippians chapter 3, verse 10.
Wafilipo sura 3 mstari wa 10.
Somebody understanding?
Kuna mwenye anaelewa?
Do you understand what I'm saying?
Kuna mwenye anaelewa?
It's clear.
Iko waziwazi.
You want to lower a little bit the voice?
Napenda nishushe sauti.
Philippians chapter 3, verse 10.
Wafilipo 3:10.
Help me read this, or I can read myself.
Wafilipo 3:10.
Look what the Bible says. I want to know Christ. Yes. To know the power of his resurrection and participation in his sufferings, becoming like him in his death.
Amen.
Somebody here, can you read it in Swahili? Glory to God. Put your hands together for Jesus.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Amina.
Mama, can you
Nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Amina.
And now this is Paul speaking. He says, I want to know Jesus. He says, indeed, I want to know Jesus. He said, I also want to know the power that resurrected him from the dead. Kuna mwenye anaelewa hii? Sema, nataka nimjue Yesu, nataka nimjue kilindini na nijue nguvu ya ufufuko wake. Kuna mwenye anaelewa? So Paulo alikuwa anatafuta vitu viwili. Kitu ya kwanza, nataka nimjue huyu Yesu. Biblia inasema Mungu anajionyesha kwa wale wanayemtafuta. Yeremia 29 inasema, Yesu amesema, Mungu amesema, mutakuja kwangu na mutanitafuta, na hiyo ni sehemu ya kwanza, na nitawajibu. Nitakupa ndoa, nitakupa watoto, nitakupa business. So unakuja unaniomba na nitakupa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, unaingia ndani, sema ukisha nitafuta na mioyo yako yote, sitakupa tu, lakini nitajionesha kwako. So wale wenyewe wamebadilisha hii dunia, haiko tu wale wenyewe waliona mikono ya Mungu, ni wale wenyewe walikutana na Mungu. Acha nikuongeleshe hii. Wakati unasoma hii maandiko ya Filipo, kuna mambo ine napenda nikuambie kuhusu hii maandiko. Kuna mambo ine. Kitu ya kwanza, Paulo alisema nataka nimjue Yesu Kristo. Iko naongelea kuhusu mahusiano. Kuna mwenye ananisikia? Anaongelea kuhusu mahusiano. Unajua kumjua mtu
So many things has to be engaged.
inafaa mambo mengi ikue pale.
The effort,
Inafaa kukue hiyo effort
have information about that person,
ya ujue mambo kuhusu huu mtu,
but also to reach the person
lakini pia umuendee huu mtu
and to know more about the person.
na umjue zaidi.
So when Paul says, I want to know Christ,
So wakati Paulo anasema nataka nimjue Yesu,
referring to the relationship.
anaongelea kuhusu mahusiano,
And the relationship has dimensions.
na mahusiano ina masehemu mbalimbali.
We don't have all the same relationship.
Hatuko sisi wote na mahusiano moja.
So first there is an effort
Ya kwanza kunakuwa hiyo effort
put in the relationship with someone.
enye inafaa utie ndani ya mahusiano na mtu.
People who are gossiping on other people.
Kuna wale wenyewe wanateta watu wengine, watu wenyewe wanakuwa wanateta watu, wanajua nguvu wenyewe wanatia ndani ya kuteta, wanajua gizi ya kuteta, kwa sababu utafanya jukumu yote ujue kuhusu maisha ya mtu. Wakati Paulo anasema nataka nimjue Yesu, anasema ndiyo, nataka nimjue kwa ndani. Hakukuwa tunaongelea mahusiano ya yuluyulu. Unaona dada wangu hapa, unaona hapa mama mwenyekiti, niko na mahusiano naye, lakini mahusiano yangu naye ni ya kifamilia. Kuna mwenye anaelewa? Mama kuya, nataka nikuoneshe kitu. Usijidanganye useme kama unaelewa. Niko na mahusiano naye, lakini yeye ni dada yake. Nataka nikuambie ni shemeki wangu.
Paulo anasema nataka nimjue Yesu kwa ndani. Ye ni demai wangu.
We have a good relationship.
Tuko na mahusiano mazuri.
Even though our relationship is good,
Lakini kama unadhani mahusiano yetu ni mazuri,
it has level.
lakini iko na sehemu yao. Na hiyo mahusiano
Very different than my sister.
iko tofauti na relation yangu na ndugu wangu. Lakini tuko pia na mahusiano si wawili. Sasa ona hivi.
This one is my wife.
Huyu ni mke wangu.
So I am my sister.
Niko na dada wangu, niko na mke wangu na niko na demai hapa.
Do you think these three relationships are the same?
Unadhani hii mahusiano tatu ni moya? Lakini zote ni mahusiano. So watu wengi wanakuja kanisani lakini wachangali kusehemu moja tu. Niko naongea na mtu.
In this relationship with my sister,
Kui mahusiano ya mie na dadangu
it's like people who come in the church,
iko sawa, watu wenyewe wanakuja kanisani wiko na mahusiano na Yesu,
relationship with Jesus, that relationship has level.
lakini iko tu pale pale.
They come in the church,
Wengine wanakuja kanisani
relationship with Jesus,
wiko na mahusiano na Yesu,
the relationship like my sister-in-law.
lakini mahusiano sana demai wangu.
With my sister-in-law, there are things we can talk, there are things we will never talk.
Kuna mambo yenye tunaweza tukaongea na mambo yenye hatuwezi tukaongea.
There are things that I will talk only to my sister.
Kuna mambo yenye naweza nikamwambia dadangu tu.
Is it right, somebody here?
Tunaelewana.
So, there are also things that I will talk only with my wife.
Kuna mambo naweza nikaongea na mke wangu tu.
So, when Paul talk about knowing Christ deeply,
Wakati Paulo anasema kumjua Yesu kwa ndani,
talking about the relationship with Jesus, like wife and husband.
iko naongelea mahusiano kama ndani ya mke na mume. Kwa sababu ndani ya hii mahusiano,
Between wife and husband, the baby comes out.
ndani ya mke na mume, mtoto anatokea.
Come out here.
Mtoto atokee hapa, itakuwa kitu kibaya, na hatokee pale, ni kitu kibaya.
Abomination.
Kuna mwenye anasikia, lakini na mke wangu, mahusiano yetu
Relationship changes level
inakuwa inabadilika
and go to the level of intimacy.
na inaingia ndani ya level ya mahusiano ya kindani.
Intimacy between wife and husband.
Na ndani ya hiyo mahusiano ya ndani kati ya mke na mume, mtoto anatokea. Kuna mwenye anaelewa?
This is the level
So hii njo ni level
that Apostle Paul was talking about.
yenye Paulo anaongelea. Watu wengi hawatambui. Kuna level nyingine ya vitu yenye unamuuliza Mungu
You ask for God is only given in the
yenye anaweza tu akapana wakati uko ndani ya mahusiano ya ndani.
God is only revealing himself in intimacy.
Mungu anaweza kajionesha tu ndani ya mahusiano ya ndani. Mungu anaweza kakupa pesa mui level, anaweza kakupa watoto mui level, anakupa kila kitu unaomba ndani ya hii level.
See God himself revealing to you.
Lakini kuona Mungu yeye mwenyewe kujionesha kwako
Down intimacy.
ni kuiyo ya mahusiano ya ndani.
Put your hands together for Jesus.
Tupige makofi kwa ajili ya Yesu.
That is number one.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
He said, I want to know Christ.
Anasema nataka nimjue Yesu kwa ndani.
Ephesians, this book of Ephesians,
Na kitabu ya Waefeso, no ya Wafilipo, kitu ya kwanza ya kumjua Mungu,
know God. This is what God is requesting.
hiyo njo ni Mungu anataka kutoka kwako. Watu wengi wanalia lakini hawatambui Mungu ni Mungu mwenye iko na principle. Nasema ye principle Mswahili. Principle.
God is a God of power, but rules as well.
Mungu iko Mungu wa nguvu lakini iko na sheria pia.
He gave us his word.
Njo kwa maana alitupa neno lake.
There are people in the church, they don't know even when was their last time to read the Bible.
Kuna watu wengine ndani ya kanisa hawajui hata siku yao ya mwisho kusoma Biblia.
How the Bible looks like.
Hawajui hata kama Biblia inafanana namna gani.
They read the Bible when they want to preach or they want to do something about God.
Na watu wengine wanasoma tu Biblia wakati wanataka wafanye kitu wala wahubiri.
The Bible reveals to
Biblia inakuonesha Yesu ni nani.
So listen, are you bored?
So sikiliza. Kuna mwenye amechoka.
Est-ce que je
Kuna mwenye tuko napokea vizuri. Niendelee.
So in this Apostle Paul,
Hapa Paulo
now my focus was going to this.
sasa nilikuwa naonea hii.
Why his desire of knowing about the power of the resurrection is so high?
Kwa nini hiyo matakwa yake kwa kujua nguvu ndani ya ufufuko iko mkuu sana?
Now I understand that Apostle Paul knew
So nikielewa Mtume Paulo
by knowing the mystery of the cross,
alijua kwa kuelewa maana ya msalaba,
by knowing the power that brought Jesus back to life,
kwa kuelewa maana ya hiyo nguvu yenye ilimfufua Yesu,
you can overcome any situation in life.
unaweza ukashinda kila jambo maishani mwako.
So our victory
So ushindi wetu iko ndani ya msalaba, iko ndani ya ufunuo ya msalaba.
of the cross. Jesus died
Gizi Yesu alikufia na gizi alifufuka kutoka kwa wafu.
up from the dead. In the church I was saying this.
Muda ulipita ndani ya kanisa nilikuwa nasema hivi.
The grave of Jesus
Nini kaburi ya Yesu? Kaburi ya Yesu
represents our pain,
inaonesha kuteseka kwetu, inaonesha kutia kwetu chini, inaonesha magonjwa yetu.
But the good news is
Lakini jambo njema ni hivi.
Jesus died for us so that we may live.
Ni Yesu alitufia ili tuweze kuishi.
Everything that is troubling us,
Na kila kitu ambaye inatusumbua ilibakia pale kaburini.
Jesus already did it.
Lakini Yesu alishafanya jambo yote.
Before I know God, I was asking,
Mbele nimjue Mungu nilikuwa nauliza swali.
when Jesus died on the cross,
Senye Yesu alikufa msalabani, alilipa hiyo gharama pale msalabani.
paid the price on the cross,
Lakini tunaishi tu maisha yale yale.
Ever ask that question?
Ulishajiuliza hii swali? Ulishajiuliza hii swali? Ulishajiuliza hii swali? Unaulizaka najua.
You ever ask a question? Jesus died on the cross.
Unasema Yesu alikufa msalabani, lakini kwa nini tunaendelea kuteseka?
I'm representing you.
Niko hapa na kuongelea we. Najua sisi sote tunauliza hii swala.
I'm helping you say.
Maybe unakuwa na lakini nakusaidia ili niseme.
I always ask that question.
Na kwaka nauliza hii swali.
Papa, you also ask that. Why Jesus died
Kwa nini Yesu alikufa?
for our sin, for our problem?
Kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya mashida zetu.
But the same problems is there.
Lakini zile mashida zichangali tu pale. Lakini shida ni hii.
There is a power that children of God do not understand.
Kuna nguvu enye watoto wa Mungu hawelewe. Kuna hiyo ni nguvu
That is in the cross, in that mystery that many children of God, they don't want to know about.
enye iko ndani ya msalaba, ndani ya hiyo funuo enye watoto wengi wa Mungu hawapendi watambue.
Am I talking to someone?
Niko naongea na mtu.
The Bible says it is by his stripes that we are healed.
Biblia inasema kwa mapigo yake ndio tumepata uponyaji.
From the power of the cross.
Hiyo inatokea kutokea nguvu ya msalaba.
When you have that knowledge, you become a different person.
Wakati una huyo fahamu inakugeuza na kwa mtu tofauti.
I want to know of Christ.
Paulo alisema nataka nijue Yesu na nijue siri ya ufufuko wake.
Do you ever look for that power?
Hujawahi kutafuta hiyo nguvu
Because this power helps you overcome the challenges of this world.
kwa sababu hiyo nguvu inakusaidia ili uvuke machangamoto ya maisha.
Why Hosea 4:6 says, my people are perishing because of the lack of knowledge.
Ndio kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
We were in the legacy about our school of ministry with Mama Winnie.
Tulikuwa na we in the what?
Legacy Center for our school of
Tulikuwa kwenye wanaita Legacy Center kwa ajili ya nini ya kujifunza vita vya kiroho.
I said, Satan,
Nilisema shetani
he knows all the principles of God.
anajua kila sheria ya Mungu.
Satan has no power over a child of God.
Shetani hana nguvu juu ya mtoto wa Mungu.
Some children of God, they just don't know who they are.
Kuna watoto wa Mungu hawajue wao ni wanani.
Don't know who they are.
Hawajue wao ni wanani.
Some people are stressing us
Kuna wale wenyewe wana stress wa wachungaji kwa sababu hawajui ni wanani.
They will come and start to cry about things
Wengine watakuja wanaanza kulia kuhusu mambo wakati mbingu inawatazama na wamalaika nao wanakuwa trouble.
and look at them.
Wanasema hao watu wanaelewa gizi mwana wa Mungu aliwakufia. Wanajua gizi mwana wa Mungu aliwakufia. Na kitu moja ya muhimu sana iliwapewa.
The devil will never
Shetani hataweza kukukuia na nguvu yake kwa sababu hana mamlaka juu yako. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya msalaba. Pale msalabani
took the power of the enemy.
Yesu alichukua mamlaka ya shetani akaitia chini.
Took sicknesses and bring it
Alichukua magonjwa akayatia chini. Akachukua utasa akatia chini. Akachukua ma stress yote akatia chini hapo msalabani. Shetani anatambua hiyo.
You know how it works?
Lakini unajua anatumika namna gani? Analetaka tu udanganyifu na confusion. Wakati haujue maana ya msalaba, ataleta uongo.
This is what he did with Adam and Eve.
Hii ndio alifanya kati ya Adamu na Hawa.
That God walking with them
Alijua Mungu alikuwa anatembea nao, walikuwa na nguvu.
to come with deception.
Akaleta uongo.
He will push you to open the door
Atakusukuma ufungue mlango
to remove your faith.
ili utoe nini imani yako, na yeye atachukua aanze kukuongoza, kwa sababu yeye hana nguvu.
Defeated him on the cross for us.
Yesu amemuweza hapo msalabani kwa ajili yetu. Sasa sisi kama wana wa Mungu tuna hiyo mamlaka, na hiyo mamlaka
The power is what works in every child of God. If you believe,
ndio inatumika ndani ya kila mtoto wa Mungu wakati tunaamini msalaba.
you cannot believe in something that you don't know. You need to know.
Lakini hauwezi kuamini kitu yenyewe haujui. Inafaa ujue Yesu amekufanyia nini.
By paying the price.
Inafaa ujue maana ya yeye kulipa inamaanisha nini, kwa sababu hiyo ndio nguvu yako, na hiyo nguvu itakusaidia uendelee ndani ya maisha.
And he said one thing.
Na akasema kitu moja,
After knowing him,
nyuma ya kumjua,
he said, I want to know that power
sema nataka nijue hiyo nguvu,
that helps us to live a life of miracle on earth.
hiyo nguvu yenyewe inatufanya tuishi maisha ya miujiza hapa duniani.
That power comes only when a person has a revelation of the cross, what Jesus has done for them. The power comes in.
Hiyo nguvu inakuja wakati tunaelewa msalaba ni nini na nguvu yenyewe Mungu amefanya kuhusu msalaba. Na kitu ya tatu,
He said, I want to
anasema napenda nikuwe saa yeye.
become like him. You see the desire of God.
Unaona hii ni kupenda kwa Mungu.
When you look all the Bible, the desire of God
Ukishaona Biblia, kupenda kwa Mungu
is always the people to reflect him in the world.
ni sisi kumwakilisha yeye ndani ya dunia.
God always looking for people
Mungu anatafuta watu
who are going to represent him in the world.
wenyewe watamwakilisha ndani ya dunia,
To manifest the power of God on the earth.
wenyewe wataonesha nguvu ya Mungu hapa duniani. Anatafuta wanawake
That are going to bring change in the world.
wenyewe wataleta tofauti ndani ya dunia. Anatafuta wanaume wenyewe wataleta uamsho ndani ya dunia. Amen.
I bless God for the greatest mystery that the Holy Spirit helped me to understand.
Namshukuru Mungu kwa ufunuo mkuu wenye Mungu aliniletea.
You know, the cry of God
Najua kulia kwa Mungu
is to look for people
ni kutafuta watu
who are going to manifest him in the world.
wenye watamwakilisha yeye hapa duniani. Unajua watu wangapi wamepotea hapa duniani? Mungu ni mkuu. Mungu ana nguvu.
He has created everything.
Ameumba kila kitu.
But we still have people who doubt about him.
Lakini kuna watu wenyewe wachangali wana mashaka na Mungu. Na Mungu anatafuta watu saa Musa, anatafuta watu saa Esther,
People are not ready to say to God,
lakini watu hawiko tayari kusema Mungu niko hapa nitumie.
That is why when a person
Hiyo ndio kwa maana wakati mtu
God
Anachukua decision kumtafuta Mungu gizi Paulo alisema.
Releases everything
Mungu anatoa kila kitu anapatia ule mtu.
People, you got the power of healing.
Kuna watu hapo wana nguvu ya kuponesha, wana nguvu ya kufungua, wana nguvu na mamlaka,
But you just don't want to step in.
lakini hawachukua hatua.
Don't want to know the mystery of it.
Hawapendi watambue maana ya msalaba. Napenda tusimame kwenye tuko. Napenda tusimame kwenye tuko.
Can you go back a little? Just give me a minute. Thank you so much. Please stand where you are. I want to do something before I give the microphone. How many minutes? It's over. We want to give 2 minutes. I want you to raise your water horn. Raise your water horn. Can you give me just a song? I can give you. I want the power of God to be released in this place. If you came here with a problem, God has to set you free. But the Lord will do it only if you,
Mungu atafanya.
If you really want God to touch you. Is there somebody you need God? I just have 3 minutes.
Kuna mwenye anamhitaji Mungu.
Do you want God to touch you?
Kuna mwenye anamhitaji Mungu amuguze.
You may not be ready yet.
Unaweza hauya kuwa tayari, lakini kama una hiyo tamaa, anza kujiombea.
If you have that desire, start to pray for yourself. I see a person
Naona hapa mtu
had a problem with this woman period.
anakuwa na hiyo shida ya damu ya wanawake.
I can see it in the spirit.
Naona
Jésus, Jésus, Jésus,
The period, you know, the women period.
kuna mtu mwenye ana shida ya hiyo siku ya wanawake.
Jésus,
You know that you have that problem, and today God wanna heal.
Na unajua una hiyo shida, lakini leo Mungu anapenda aiue.
Wanna heal. Something is swallowing your blood always.
Kuna kitu yenye inanyonya damu yako kila wakati.
Talking about something different.
Niko naongea kuhusu jambo moja hivi.
Woman has a problem with bleeding.
Kuna mtu mwenye iko na shida ya kuvuja damu. Wakati unaanza toa damu unasikia maumivu. Saa zingine inakuwa inapita.
Days of bleeding, but it sometimes goes over. Now, this is the second person that I see.
Na naona mtu mwingine wa pili.
You have a problem with your stomach because there's something swallow. I see it swallows your women periods.
Una shida ya tumbo kwa sababu kuna kitu yenye inakuwa inanyonya hiyo damu ya kiwanawake.
Jésus.
Nataka nikemee.
If you feel shame about the change of people, that is your problem.
Kama unasikia haya kwa macho ya watu ni shida yako.
God is going to do something.
Lakini kama unapenda mabadiliko, Mungu ana jambo ya kufanya.
I can see a person right now.
Na naona mtu mwingine,
Mama, come.
Mama Kuya.
Mama, yes.
Mama Kuya.
She said, why me? Glory to God.
Amen.
What's your name? Come. Sorry to touch you. I want to pray over you.
Nataka nikuombee.
I don't know if you ever hear this dream.
Sijui kama ulishapata hii ndoto, lakini wakati nakuona
Following you.
naona mtu yuko nakufuata.
And the same moment, you are sleeping on the bed,
Lakini naona unalala kwenye kitanda,
and you are dreaming you lost something.
like uko nalota umepoteza kitu
For that thing, you don't know, I lost something.
na uko natafuta haujui.
I see somebody following you.
Naona mtu yuko nakufuata,
I see you on the bed.
lakini nakuona kwenye kitanda uko nalota
You are dreaming and you have lost something. You are looking for that thing.
umepoteza kitu uko naitafuta.
The same thing.
Lakini na hiyo muda,
Do you hear what I'm saying? Okay, glory to God. So in the same thing, the last part.
na kwa hiyo muda
But the last part,
na sehemu ya mwisho
I see in the same dream.
naona kwa hiyo ndoto,
But this is what I see all together.
naona hiyo yote pamoja.
So I see you put your clothes The clothes that you love the most
Naona umevaa nguo yenye unapenda sana,
is like blue or black.
iko saa blue wala nyeusi,
Try to put it in your clothes.
na unapenda uko naitengeneza.
But you are saying this clothes is like it's leaving me.
Hakuna sema hii nguo inaanza niacha, inakuwa kidogo wala kubwa. Hiyo ndio naona.
So I'm asking God, what does this mean?
So namuuliza Mungu inamaanisha nini?
But the Lord said to me,
Lakini Mungu ameniambia
there is something that is coming.
kuna kitu yenye kunakuja.
But God has protected you already.
Lakini Mungu amekuprotege. Kuna kitu yenye nakuja
In a way that you will cry.
yenye itakusurprise mnjenye utakuwa unalia.
The love of God being manifested through his hand and protect
Lakini naona upendo wa Mungu kupitia mkono wake kisha inakulinda.
was bringing something so precious. But God's hand was there.
Kwa sababu kwa shetani alipenda achukue kitu ya muhimu, lakini mkono wa Mungu iko pale. Sijui kama napenda nikuombee.
Please, just 1 minute. I'll pray for you, please.
Nitakuombea.
I'll pray for you.
Nitakuombea.
I want you to touch her in the head.
Napenda muguze kwenye tumbo.
Father, pray in the name of Jesus. Under this message of the power of the cross, I curse anything in the name of Jesus trying, oh God, to confuse and to sting. You gave us the power of God. And through your power, oh God, we can do all things. Thank you for your protection. We declare that anything has failed once more in time in this life. Lord, I declare that this woman, she's blessed in the name of Jesus. And I declare that she's covered. And anything coming out of her is blessed in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Do you understand what I said? Do you have something to say? God bless you. Lift your hands. I want to pray for you.
Tunyanyue mikono yetu juu.
You're going to finish
Nyonso mpo na yo.
You're going to
Wakati nitamaliza kuomba, ufungue hii mai ukunye.
in your body.
Mungu ataonyesha.
There is a battle in this song. This song.
Napesi yo kosalela yo.
Start to pray. Father, pray in the
Anza kuomba.
Nyonso mpo na yo.
And I destroy any power in your house.
Nyonso mpo na yo. Yahweh, lelo napesi yo elaka kosalela yo.
Endelea kuomba wakati huko.
Yahweh, nyonso mpo na yo.
In the mighty name of Jesus.
Yahweh, nyonso mpo na yo.
This water in the
Yahweh, lelo napesi yo elaka kosalela yo.
As they are going to give to their children.
Nyonso mpo na yo. Nyonso mpo na yo.
Pigie Yesu makofi.
God bless you.
May God bless you today. The Bible says none comes before God and goes back empty-handed.
Tulikuya sie wote tuko kao, lakini mbele ya Yesu tunatoka tuko bien. Amen.
I know we all came down, but we come out uplifted.
Basi twende tuikale.
And we may all be seated.
Tukawia tuko tunapokea kwaya juu ya kutuongoza kwa kutoa sadaka zetu.
And we welcome the present worship
Nyumba ya Bwana mikono mitupu.
To lead us into offering.
Hii ni moja ya kumi na hii ni sadaka yetu ya kawaida.
This is where we put our tithings, and there we put our normal offerings.
Ile kwenye ulitayarishia Mungu wako pia umtolee na furaha. Uko unatolea Mungu wako unacheza, amen.
Let's give God joyfully.
Jinsi uko unacheza ndio vile Mungu anakubariki, unafungula milango.
Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu, Nzambe malamu mingi, ye malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu, Nzambe malamu mingi, malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu.
And now we have our announcements. Jesus. To grab the kids, it's at 1:45 p.m. And so at 1:45, that's when we're supposed to go and pick the kids. And secondly, we have a couple seminar coming up. We have a couple seminar coming up. We have a couples seminar coming up. It will be on the 20th of April. That's this coming Sunday. I mean Saturday. And that's the address, 44.
The seminar will take place at that address. It's at Pastor Festo's church.
So kama uko na wakati na unajua kama umeolewa wala uko natarajia kuoa na kuolewa, ni wakati ya kujitayarisha kupata mafundisho.
If you are married or you are about to get married, make sure you attend because it's going to be great teaching.
Hapana tafuta mafundisho ku YouTube, enda bakufundishe utajenga nyumba yako ya Kikristo.
Don't just go and find lessons on YouTube, but come and learn how to better your marriage and prepare yourself.
Atakubariki ndoa yako itakomala.
And God will bless your marriage.
Haiko mzaa kuona mtu anafikisha miaka 25 na mwingine mwenye amtokani nyumba moja, amtoka familia moja.
It's not strange to see two people from different backgrounds living together for over 25 years.
Ile yote ni kuwa chini ya miguu ya Yesu na kumtafuta Yesu sana sasa papa alifundisha.
That all comes when we sit at the feet of Jesus and seek his face always.
Na wewe ukajitolea kukia kufuata mafundisho, Mungu atakusaidia utapata ndoa njema.
And when you come and you get the teachings, it's going to help your marriage and even help you getting married.
Tunafika mwisho wa ibada yetu, kilichokuwa na mwanzo kinakuwa na mwisho.
And now we are at the end of our service.
Biblia inasema moto kinywani na tumboni pia. Moto kinywani na tumboni pia.
The Bible says, let there be fire on your mouth and in your stomach as well.
Chakula iko pale nyuma, msitoke bila kukamata kidogo snack na kukula. Tunashukuru Mungu.
We have a few snacks back there, so before you leave, you can grab a few things for yourself to eat.
Ya mama Eugenie alitubariki leo na machapati. Mungu akubariki sana mama.
Mama Eugenie blessed us with the chapati, so if you can grab a few things to help yourself.
Na Biblia inatuambia kama tufurahi na wenye kufurahi
And the Bible says, let's rejoice with those who rejoice,
na tulie na wenye kulia.
and let's weep with those who weep.
Communauté yetu ilipatikana na msiba.
We received some sad news.
Haiko hapa kabisa, lakini tuko na jamaa yenye ilipatikana na msiba.
There is a family that lost someone.
So watoto wanaisha, lakini mwenye alikufa hakufia hapa San Diego.
But the person who passed away is not from here in San Diego.
Ni mama yetu Aline, tunaingiaga na yeye hapa, dadake na mama Wani.
Is Mama Line, the sister to Mama Wani.
Alikufisha mama mkwe yake.
The mother-in-law passed away.
Ndio maana tuone familia ya Bikila yote hapa.
And that's why the family is not here today.
Kama unapata wakati unaweza pita kwao, adresi yao iko la mesa somewhere, watakutumia adresi kwa kanisa, kwa kikundi.
And so if you have the time, seek the address and go and give your condolences.
Mamake na Pichunjo aliacha dunia.
It's the mother of Pichu who has passed away.
Bwana ni bwanake mama yetu Aline, tunaingiaga naye mshirika wetu.
Who is the husband of one of the ladies that are service with us.
Acha Mungu atubariki. Kilichokuwa na mwanzo na kinakuwa na mwisho. Tunamkaribisha baba yetu Pastor mchungaji Reverend visionnaire wetu Papa Tuzolana akie kutubariki kama vile baba wa nyumba.
And everything that has a beginning has an end. We'll welcome our pastor, Pastor Tuzolana, to come and close our service with a prayer.
Karibu Papa, Mungu akubariki, tuombee baraka za mwisho kama vile baba wa jamaa.
He will come and pray for us and bless us and pray for the entire week.
Tuweze kama unatusikia sauti yako.
Amen.
Okay, tusimame kuomba, nifunge kwa maombi.
Let's close our eyes and pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumesimama mbele zako kama watumishi wako, kama watu wako wa kiume na wa kike, pamoja na watu wetu wadogo, wengine wako matumboni. Bwana wa Bwana, tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu ulianza pamoja nasi katika ibada hii, na tunaamini kwamba Mungu wetu, neno hili ambalo umesema.
May the peace of the Lord go with you all. Amen.